Guys, tulipokuwa nyumbani Tanzania, I was so excited kufika hapa Uturuki kwa sababu nyumbani wanasema kwamba wanafunzi wakija kusoma huku Uturuki wanapata fursa za kusoma huku wanafanya kazi. So what I've just find out nilipofika hapa Gelisim University ni kweli wanafunzi wanaruhusiwa kusoma au kufanya kazi. Kwa watu wanaosoma course program level ya masters wanaruhusiwa kufanya kazi full time, ila kwa wale wanaosoma undergraduate program wao wanaruhusiwa kusoma huku wanafanya kazi, yes, lakini kama intern na baada ya kupata kibali maalum kutoka katika chuo chao. Lakini vyuo hapa Uturuki au chuo kama hiki Gelisim University, wao wenyewe pia wanatoa fursa za employment kwa wanafunzi wao, wanawasaidia upande wa kupata ajira in all within the university, wanawapa different duties na responsibility ambazo zinahusiana na chuo, lakini zinakuwa under payment. So hiyo ni moja kitu ambacho I've just figured out about Turkey. Kingine ambacho nimekipenda hapa Gelisim University ni masuala ya usalama. Security iko very tight. Katika kila building lazima uingie na card, student ID ndo una scan mlangoni ili uweze kupata access ya kuingia chuo. The same pia kwenye masuala ya accommodation, wana best facilities za accommodation ambazo ziko walking distance kutoka katika campus. Na katika accommodation pia security is very tight, lazima uwe na student ID ili uweze kupata access. Na ni mwendo wa walking distance means mwanafunzi ata opt either atumie shuttle, maana pia mashuttle yanakuwa yanachukua trips za wanafunzi kuwaleta chuo, au aamue atembee. Chuo kiko katikati ya mji Istanbul, so I just like this place so much.